Naam, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo inaendelea, ambapo kuna dot ambazo ukiziangalia kwa ukaribu basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kwamba kuna issue ambayo ipo chini ya carpet kumuhusu Poshy Queen na Harmonize. So hii ni issue ambayo wadau kila wakiitazama wamekuwa kidogo wanakosa majibu, na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kufafanulia the full situation kuhusiana na jambo ambalo linaendelea kati ya Konde Boy na mpenzi wake Poshy Queen. Bwana, kitu ambacho tumenotice ni kwamba kama ukiangalia vizuri ni kwamba kuna video ambayo jana Harmonize aliiposti akiwa yuko na mpenzi wake Poshy kwenye gari wakiwa wanarejea nyumbani. Umeona bwana? Sasa katika hii video inamuonyesha Harmonize bwana akiwa yuko na Poshy Queen wanaenda nyumbani, lakini katika hii video kulikuwa kuna muda ambao Harmonize alikuwa kama anamtania Poshy kuhusiana na jambo la Poshy Queen alikuwa anaficha pua yake. Umeona? Unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Poshy alikuwa anaficha pua yake na Harmonize alikuwa anamtania. Hebu tuone kitu ambacho Mange amekisema. Sasa labda utakuwa unauliza kwamba ni kitu gani ambacho Mange Kimambi amekizungumza kuhusiana na Poshy na pua yake. So jambo ambalo limesambaa huko mitandaoni kwa habari ambazo tumezipata ni kwamba inasemekana, kwa mujibu wa Mange Kimambi, inasemekana kwamba Poshy bwana alienda Uturuki na Harmonize. Yaani Harmonize na Poshy walienda Uturuki, na sio labda kwa ajili ya majukumu ya kikazi kwa Konde Boy, hapana. Sio kwamba labda Konde alipata show kule Uturuki ndio maana akaenda na mpenzi wake, hapana. Walienda kule kwa ajili ya huduma. Kwa ajili ya huduma, na kama unavyoelewa kwamba Uturuki bwana ni moja kati ya maeneo ambayo Watanzania wengi sana huaga wanaenda kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji, mambo ya enhancement za hapa na pale, yani mambo ya kujimodify, body modification, ambacho ni kitu ambacho sasa hivi hapa Tanzania kimekuwa kikitrendi sana. Umeona bwana? Yani mambo ya body modification ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikitrend sana, hususan kwa wanadada wamekuwa wakiperform sana hivyo vitu, na sehemu maarufu ambayo wanafanyaga hiyo michongo ni Uturuki. Yani Harmonize bwana ameenda Uturuki kwa ajili ya kwenda kumpeleka mpenzi wake Poshy Queen ili aweze kufanya mambo hayo ya plastic surgery, hususan specific kabisa ni kitu ambacho kinaitwa nose job. Yani nose job ni kwamba wadada hawa bwana siku hizi hawapendi kuwa na pua kubwa, wanataka kuwa na pua fulani hivi ndogo ndogo zilizochongoka kama the way ambavyo Michael Jackson alivyokuaga huko awali. Inavyoonekana ni kwamba wadada wengi sana wameanza kujishtukia kwamba ukiwa na pua kubwa basi unakuwa huna mvuto, yani unakuwa una muonekano fulani hivi ambao sio mzuri. Kwa hivyo basi wameamua waanze kuzingatia swala hilo. Kwa hiyo kwa upande wa Poshy Queen, yeye ukimtazama ni kwamba unamuona ni kama mwanamke ambaye of course amejaliwa kila kitu, nadhani unaweza kusema kwamba anacho kwa upande wa muonekano, lakini kumbe kuna insecurities ambazo ziko zimejificha, kama hivyo issue ya yeye kuwa na pua kubwa labda kwa namna moja au nyingine, ambapo ndio kitu ambacho Mange amedai kwamba Poshy alienda Uturuki na Harmonize, na pasajali hiyo ameilipia Harmonize kama boyfriend wa Poshy kwa ajili ya kwenda kufanya nose job, yani nose modification. Umeona bwana, yani mambo fulani hivi ya kwenda kuchonga pua ili ikae inyooke. Na hicho sio kitu cha kwanza kukiona hapa Tanzania. Tumeona wadada wengi tu wanaenda Uturuki, wanarudi wakiwa na mashepo, mahipsi, makalio makubwa, lakini pia vile vile tumeona wadada wanaenda Uturuki wanarudi wakiwa na dimples. Kuna mpaka dimples siku hizi wanatengeneza huko Uturuki, lakini ukiachana na dimples, mashipu na nini, lakini pia kuna ile issue ya kutengeneza zinaitwa lip filler ambazo unaenda kule Uturuki kwa ajili ya kwenda kujaza midomo. Wale wadada ambao wana midomo midogo midogo wanaenda kujaza, wanakuwa na lips fulani hivi pana. Kwa hiyo ni kitu ambacho wenyewe wanaona kwamba kina mvuto zaidi kwa wanaume, lakini pia vile vile kuna issue ya kwenda kujaza maziwa kwa wale wadada ambao wanakuwaga na vifua flat, basi pia waga wanaendaga huko kwa ajili ya kwenda kutengeneza maziwa. So hivyo ndo vitu ambavyo vimekuwa vikihappen regularly kwa wasichana wa hapa Bongo. Sasa kwa hii issue ambayo imetokea bwana, ni kwamba tumejionea kabisa wazi kwamba Konde bwana ndo hivyo situation ilivyo kwa mujibu wa Mange Kimambi. Sasa ndio maana ukaona ile video akiwa wanamuonyesha, ndio maana ukaona ile video Konde akiwa anamuonyesha Poshy kwamba hebu geuka tukuone kitu ambacho amekizungumza Mange Kimambi. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kuhusiana na hiyo story ya kwamba Poshy alienda Uturuki kwenda kutengeneza kuchonga pua, basi obviously utakuwa uelewi pale Konde kwa nini alikuwa anamtania vile mpenzi wake Poshy Queen. So the story behind ndo hiyo hapo, lakini kwa uelewa na jinsi ambavyo sisi tumefanya research kuhusiana na swala zima la hizi surgery za pua, kutengeneza pua ichongoke kama una pua pana na nini, basi unatakiwa uelewe kwamba pua bwana haiponi haraka hivyo. Unaelewa? Yaani mtu akifanya hiyo surgery ya pua huaga haiponi haraka, yani huaga inachukua muda mrefu na unavimba uso kabisa. Unaelewa? Yaani sura yote inavimba mpaka ije kupona ndio inachukuaga muda mrefu. Kwa hiyo sasa kama Poshy ameenda kweli Uturuki kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo nose job, basi inakuaga ni lazima nani mpaka sasa hivi alivyorudi angekuwa bado anajificha, yani kwanza mpaka apone. Umeona? Kwa hiyo maybe hizi tetesi zinaweza zikawa si za kweli kutokana na hizo fact ambazo tumezifanyia sisi research na tumegundua kwamba sio jambo dogo bwana kwenda kufanya surgery ya namna hiyo na ukapona haraka kama muujiza. Hapana, iwagi hivyo, huwaga inachukua muda mrefu sana. Sasa ukiachana hilo, pia imekuwa sasa hivi ni kama vile kichekesho pale nyumbani kwa Konde Boy, kwa sababu pia vile vile tumeona video katika ukurasa wa Harmonize pale juu katika Insta story akiwa anamtania binti yake Zuu. Tumemwona Harmonize akiwa anamtania Zuu bwana kuhusiana na issue ya pua, kwa sababu pia moja kati ya vitu ambavyo Harmonize au binti wa Harmonize Zuena kinajulikana zaidi ni kuhusiana Zulea, sorry sio Zuena, anaitwa Zulea. Kitu ambacho tunakifahamu kuhusiana na Zulea Konde Girl ni kuhusiana na issue ya pua yake. Yani pua ndo kitu pekee ambacho amefanana na Harmonize. Yani ukitazama pua ya bibie ya binti, basi utaelewa kabisa kwamba imefanana copyright na pua ya Konde. Yani pua ya Zuu na Konde ni the same same. Umeona bwana? Yani ukiangalia hiyo inajulikana, na hata Harmonize mwenyewe pia anajua hilo. Yani hicho ni kitu ambacho anakijua yeye mwenyewe pia Konde Boy kwamba okay, huyu binti yangu mimi nimefanana naye pua. Umeona, kwa sababu kuna siku alishawahi kutania kupitia Insta story ambazo alishawahi kuzipostigi way back before kuhusiana na hizo resemble za yeye na binti yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na tumecheki katika hii video ambayo imesambaa pia huku katika Insta story ya imesambaa mtandaoni baada ya Harmonize kuipost katika Insta story yake, inaonyesha kwamba Konde mwenyewe pia alikuwa anamtania binti yake Zuu kuhusiana na issue ya pua. Akawa anamwambia hebu let me see your nose, alafu Zulea akawa anajificha. Kwa hiyo pia ilikuwa inaonyesha kwamba Konde alikuwa bado anaendelea kumtania Zulea, kumtania pia na Poshy kwamba wana pua za baba zao. Umeona? Kwa sababu Zulea pia ana pua kama ya babake Konde, na Poshy pia ana pua kama ya babake, maybe ndio maana ameamua kwenda kuibadilisha. Na akawa anauliza kwamba kwa nini nyinyi wanawake hampendi pua za baba zenu? Yani why you girls hate your daddy's nose? Umeona, hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anamwambia hivyo binti yake Zuu. Na ni moment ambayo ni very adorable. Ni vitu ambavyo Harmonize hajachukulia issue kwamba serious, kwamba labda kwa nini Mange amefanya hivi au vipi, hapana. Ni kwamba ni issue ambayo ameichukulia in a very positive way, na ndo kwanza anacheka. Umeona, anafanya kama kibonzo nyumbani kwake, wanacheka na vitu vingine kama hivyo. Lakini tukirudi kwenye fact ni kwamba iwapo kama hizi tetesi ambazo Mange amezizungumza za kwamba Poshy Queen ameenda kufanya nose job huko Uturuki na Konde ni za kweli, basi angekuwa bado hajapona, ni sura yote ingekuwa imevimba mpaka sasa hivi. Kwa sababu ile haichukuagi mwezi au miezi miwili kupona, inachukuaga muda mrefu kwa jinsi ambavyo sisi tumefanya research. Umeona? Lakini pia vile vile hii issue ya safari ya Harmonize kwenda Uturuki, iwapo kama issue ya nose job ya kwenda kufanya upasuaji kwamba Poshy amefanya surgery Uturuki kama ni ya uongo, maybe inawezekana ikawa ni ya uongo kutokana na hizo fact ambazo nimekuambia. Lakini tukirudi kwenye main reason pia ya Harmonize na kwenda Uturuki, kama sio kufanya nose job basi ni issue nyingine kabisa, kwa sababu it's a fact kwamba kweli kabisa Harmonize alienda Uturuki. Umeona? Yani kweli Harmonize alipata safari akaenda Uturuki. Umeona, kwa sababu kuna hata Baba Levo pia wakati anazungumza kuhusiana na issue ya kesi yake yeye na Konde Boy aliweka wazi akasema kwamba moja kati ya sababu ambazo kesi hii imechukua muda mrefu sana kwenda mahakamani ni kutokana na kwamba Harmonize pia alikuwa na safari nyingi, alikuwa na show, kuna muda alikuwa yuko Arusha akarudi, akapangiwa tena tarehe nyingine, hiyo tarehe kumbe alikuwa ana udhuru, alienda Uturuki, which means kwamba siku za hivi karibuni kweli Konde alikuwa Uturuki, na ndio maana hata yeye kwenda mahakamani kuhusiana na issue ya kesi ya Baba Levo ilishindikana. So hivyo ndo situation jinsi ilivyokuwa mpaka ikapelekea kwamba watu wa karibu wa Harmonize ambao walikuwa wamemwekea dhamana wakaanza kukamatwa. Hapo ndipo ambapo tukaja kushuhudia kwamba kumbe Harmonize alikuwa anafanya pia vile vile vitu vingine background kwa ajili ya kusoti hili tatizo la kwake yeye na Baba Levo kupitia Joseph Kusaga, kama tulivyoona siku ile pale Joseph Kusaga, ikabidi awapatanishe na mambo yakaisha. Kwa hiyo issue ya kwenda Uturuki ni kweli, kwa sababu hata Baba Levo pia amesema kwamba safari ya Harmonize kwenda Uturuki hivi karibuni imesababisha pia tarehe za mahakamani ziwe zina rushwa rushwa kutokana na yeye alikuwa na safari ya alikuwa yuko Uturuki. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.